Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu jioni hii hapa tunaanzia pale nchini Sudani ambapo tunaambiwa kwamba wanamgambo wa RSF wamedai kudungua ndege iliyokuwa ikisaidia jeshi la Sudani. Wapiganaji wa kundi la RSF la Sudani wamesema kwamba wamedungua ndege ya mizigo magharibi mwa Darfur. Urusi inachunguza tukio hile kukiwa na madai kwamba raia wake walikuwemo ndani ya ndege hiyo. Wapiganaji wa kundi la RSF la Sudani wamesema kwamba wamedungua ndege ya mizigo magharibi mwa Darfur. Kufuatia taarifa hiyo, ubalozi wa Urusi umearifu kuwa unachunguza tukio hilo kukiwa na madai kwamba raia wa Urusi walikuwemo ndani ya ndege hiyo. Video ya simu ambayo imeonekana kile ambacho kimeonekana kuwa ni eneo lenye mabaki ya ndege pamoja na wapiganaji wa kundi la RSF wakionyesha nyaraka ambazo zinafanana na vitambulisho kutoka katika eneo la ajali. Nyaraka ambazo zimeonekana katika video hiyo zinaashiria kuwa ndege hiyo ina uhusiano pamoja na shirika la ndege ambalo lilikuwa likihusishwa na juhudi za Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na kulipa silaha kundi la RSF, tuhuma ambazo Umoja wa Falme za Kiarabu imekanusha. Nyaraka hizo ni pamoja na pasi ya kusafiria ya Urusi pamoja na kitambulisho ambacho kinahusishwa na kampuni yenye makao yake katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Sehemu ya video imeonyesha wapiganaji katika kundi hilo wakisema kuwa wameidungua ndege hiyo kwa kutumia kombora. Wanasema kadi ya mwongozo wa usalama ambayo inadaiwa ilikuwa ndani ya chombo hicho imeonyesha ndege ambayo imeangushwa kuwa ni Cruise chapa 1176 mali ya kampuni ya New Way Cargo. Katika taarifa yake ambayo imetolewa siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii, kundi hilo la RSF limesema kuwa liliangusha ndege ya kivita ya kigeni ambayo ilikuwa ikisaidia jeshi la Sudani bila ya ushahidi kwamba kundi hilo limeeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa ikiwaangushia mabomu raia, na imeongeza kuwa mamluki wote wa kigeni ambao walikuwa katika ndege hiyo walikufa katika operesheni hiyo. Ujumbe kutoka katika ubalozi wa Urusi mjini Khartoum umethibitisha kuwa ubalozi wa Urusi mjini Khartoum umeendesha uchunguzi kuhusu ajali hiyo ambayo imetokea kaskazini mwa Darfur karibu na mpaka wa Sudani pamoja na Chadi. Ujumbe huo umesema kuwa huenda raia wa Urusi walikuwemo katika ndege hiyo ambayo imedunguliwa. Shirika ambalo linafuatilia mizozo linafadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani ambalo linafuatilia vita vya Sudani katika ripoti yake mwezi wa 10 zilihusisha ndege za Ulis 11 chapa 76 na kuipa silaha RSF. Ilisema kuwa shirika hilo la ndege liliratibu upelekaji wa silaha za Umoja wa Falme za Kiarabu kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Idriss Déby huko Amdjarass mjini Chadi. Hata hivyo, umoja huo umesema kwamba ndege hizo zimekuwa zikitumika kusaidia hospitali za eneo hilo. Kiongozi katika mji huo karibu na Matha katika eneo la mpakani kabisa anaripoti kuwa ndege hiyo imedunguliwa. Wapiganaji wa RSF ambao wanadai kuiangusha ndege hiyo wamekuwa katika mapigano pamoja na jeshi la Sudani tangu mwezi wa Aprili mwaka wa 2023. Tukiachana na taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa India imetaka kumaliza kwa vita kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Waziri Mkuu wa India Modi ametoa wito wa kupatikana kwa suluhisho la kivita vya Urusi pamoja na Ukraini. Modi ameyasema hayo katika mkutano wake pamoja na kundi la nchi ambazo zinainukia kiuchumi BRICS huko Kazani, Urusi. Wanasema pia Modi amesema, mheshimiwa, tunawasiliana mara kwa mara kuhusu mzozo ambao unaendelea kati ya Urusi na Ukraini. Kama nilivyosema hapo awali, tunaamini kwamba matatizo yanapaswa kutatuliwa kwa amani na tunaunga mkono kikamilifu kabisa uanzishwaji wa haraka wa amani pamoja na utulivu katika juhudi zote zile. Tunatoa pia kipaumbele kwa ubinadamu na tuko tayari kutoa msaada wowote ambao unawezekana katika siku zijazo. Putin hapo awali alimkaribisha Modi kwa bashasha kabisa na kumsifu kwa mahusiano mazuri baina ya nchi hizo mbili. Viongozi wengine wakuu katika nchi pamoja na serikali wamesafiri kwenda Urusi kushiriki mkutano huo. Kwa upande mwingine, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kwamba anaitazama Urusi kama ni mshirika wa thamani kabisa na rafiki wakati wa mazungumzo pamoja na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin.
Mpenzi mtazamaji, tukaangalie ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati jioni hii. Lebanoni imesema watu 18 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli kusini mwa Beiruti. Takribani watu 18 wakiwemo watoto wanne wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli karibu na hospitali kubwa kabisa ya umma ya Lebanoni kusini mwa Beiruti, kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanoni. Watu wengine 60 wamejeruhiwa wakati takribani majengo matatu yapatayo umbali wa mita 50 futi 16 kutoka hospitali ya chuo kikuu cha Rafiki Hariri yameripotiwa katika kitongoji cha Jihadi siku ya jana usiku. Wizara ya Afya imesema kwamba shambulio hilo, moja kati ya 13 ambayo yameripotiwa katika mji mkuu, yamesababisha uharibifu mkubwa katika hospitali hiyo. Jeshi la Israeli limedai kwamba limepiga lengo katika eneo la kigaidi la Hezbollah karibu na hospitali hiyo bila kutoa maelezo na kusisitiza kuwa hospitali hiyo haikulengwa. Siku ya leo asubuhi, uokoaji umepekua marundo ya saruji ambayo yamevunjika na chuma ambayo vimesokotwa, wengine wakiwa wamebeba majembe, wengine kwa mikono yao tu. Wengi katika maeneo hayo wamepoteza watu na watu bado wapo katika vifusi. Mahali pazuri palikuwa ni kitongoji masikini na chenye watu wengi. Takribani majengo matatu ya ghorofa nyingi yameporomoka na mengine kadhaa kuharibiwa vibaya. Mmoja wa waokoaji amesema kwamba hawakujua ni watu wangapi ambao wanaweza kuwa chini ya vifusi hivyo. Timu ya BBC iliona mwili mmoja ambao ukitolewa huku mwingine ukipatikana ambapo ulipokuwa umedondoka. Pia mkazi mmoja amesema shambulio hilo limetokea baada ya gari kuwasili katika eneo hilo, lakini akaongeza kuwa hawawezi kusema ni nani ambaye alikuwa ndani ya chombo hicho. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa jeshi la DRC Congo limeurejesha mji wa Kalemba katika udhibiti. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema kuwa limeukomboa mji wa Kalembe uliopo mashariki mwa nchi hiyo, ikiwa ni siku moja tu baada ya kutekwa na waasi wa M23, ingawa waasi wamesema bado wanadhibiti mji huo. Kalembe ni mji mdogo katika eneo la Walikale, Kivu Kaskazini, na ulizingirwa na kudhibitiwa na wanamgambo wa M23 siku ya Jumapili asubuhi wakati waasi walipowashinda wapiganaji Wazalendo na waungwa mkono pamoja na serikali ya Rwanda. Msemaji katika jeshi la Kongo amesema mji wa Kalembe umerudisha udhibiti huo katika eneo hilo, ingawa katika upande mwingine Nakles Nanga, kiongozi wa kundi la AFC ambalo linajumuisha M23, amesema bado waasi hao wanadhibiti eneo hilo. Angola ambayo imekuwa ikitafuta upatanishi kati ya Kongo pamoja na kundi hilo imesema kitendo cha M23 kuvamia eneo la Kalembe kumekiuka kabisa mpango wa upatanishi wa Angola ambao umesainiwa mwezi Agosti mwaka huu.